Karibu Alama Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
CCM hoye! Magufuli safi! Kina mama safi! Kina baba safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Bado kelele, bado sijasikia kelele akisema kidumu Chama cha Mapinduzi. Nataka nisikie kelele za Chama cha Mapinduzi. Twende mama.
Kwa heshima na taadhima, niko mbele yenu hapa. Nimewiwa kabisa kama alivyouliza MC swali kwamba kwa nini nimeamua kuimba. Nataka niseme kwamba kweli kabisa aliyenisababisha mimi mpaka nikaanza kuimba si mwingine ni Dr. John Joseph Magufuli. Waheshimiwa sana wageni waalikwa, kwa kazi kubwa anazozifanya rais wetu ilinifanya nisilale usingizi. Nikaona sasa mimi kama mama, kama mwanamke, sina kikubwa cha kuweza kusema naweza nikampa rais zaidi ya kutoa ujumbe kwa kupitia wimbo, na najua wimbo huwa unakwenda sehemu kubwa zaidi, utamfikia hata yule ambaye alikuwa hajui akaweza kujua kwamba rais wetu anafanya nini Tanzania yetu, amebadilishaje Tanzania hii ya kuwa ya kisasa. Kwa hiyo kwa kupitia wimbo wa uzinduzi ndio niliona ni zawadi pekee ambayo naweza nikampa rais wangu kipenzi. Asante.
Hizi nyimbo kwa kawaida wengine zina wadhamini, zina nini, lakini yeye kaenda kutengeneza wimbo kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Mungu ambariki, na mimi nimesema nitaendelea kumpigania, nitaendelea kumpenda, nitaendelea kumsupport. Hata hivi ninavyozungumza tayari taarifa zisharuka kwenye media, tayari huko zinaelezea kwamba wanazindua. Nimeona channel ya Matukio Daima, nimewarushia tu picha, ghafla ishatoa taarifa, dunia ishajua. Lakini Channel 10 nao wameomba kutengeneza kipindi specific kwa ajili ya uzinduzi huu. Kwa hiyo ni sifa kubwa. Nimeona wasanii wengine, usanii Tanzania ni kazi ngumu sana, lakini ukivuka ni nyepesi. Huwa nawaambiaga siku zote, ukishavuka level fulani usanii, hata ukikohoa watu wanageuza wimbo. Yuko mmoja anapiga tu, ameamua tu siku moja anaimba jeje jeje, watu wameshageuza wimbo. Ni kwa sababu amevuka kiwango fulani cha muziki. Na nilikuwa namwambia binti yangu hapa Lea, nikamwambia imba, inawezekana na wewe ukatoka. Kwa hiyo amesema ataimba nyimbo maalum za Kihehe na anajiandaa kutengeneza albamu yake. Dada yangu, sisi tutakusupport, na mimi natamani sana upae, natamani sana Samora siku hiyo Mheshimiwa Rais atakapokuja upate na wewe nafasi ya kuimba, natamani sana ili taifa lijue kwamba sio tu vizazi vipya, lakini kuna wakina mama wapya. Kwa hiyo mimi napigania hilo, lakini pia nimekukaribisha kwenye uzinduzi wa Iringa mjini ambao tunafanya tarehe 13. Naomba uwepo katika ile jopo la waimbaji. Mheshimiwa DC ukiruhusu, maana na wewe mnoko unaweza ukamzuia. Nimuombe ruhusa mapema. Na wewe DC anaweza kusema haendi. Kwa hiyo niombe hilo ushiriki na uendelee kujituma. Wale wanaomsupport endeleeni kumsupport sana. Mimi nilikuwa tu nitoe hayo ili nimkaribishe bosi wangu mkuu wa wilaya ya Mufindi, Jemedari Chaduo Jamhuri Engema Kuch Mabel.
Chetu Chama cha Mapinduzi. Mimi mwenyewe nimefarijika kwa heshima niliyopewa na dada yetu MainesKiwelu kuja hapa kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Nashukuru sana kwa heshima hii mlionipa. Ndugu zangu, kipekee napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, chama lao, chama kubwa, kwa kuongoza nchi yetu vizuri kupitia rais wetu Dr. John Pombe Kujivunia mafanikio yaliyotokana na uongozi imara wa Chama cha Mapinduzi. Ni chama ambacho kinajali na kinalea, na ndio maana wasanii wanapata fursa ya kuonyesha vipaji vyao kupitia sera madhubuti na uongozi imara wa Chama cha Mapinduzi. Kutokana na hayo, dada yetu, mama yetu Maines Kiwelu ameiona fursa, ameitumia fursa hiyo vizuri kutunga nyimbo za hamasa za kuisifu Chama cha Mapinduzi, kueneza sera za Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile nyimbo zake zinalenga katika kujenga uzalendo na kuipenda nchi yetu. Hongera sana dada Maines. Ndugu zangu, tunapoeneza sera za Chama cha Mapinduzi kupitia hamasa za sanaa, tunafikia tabaka zote za wananchi. Tunafikia wananchi wote, vijana, wazee, akina mama, wanafunzi, hata watoto wetu waliokuwa shuleni. Tunawafikia kwa njia za hamasa za nyimbo. Na ndugu zangu, kazi ya sanaa huwa haifutiki. Kazi ya sanaa inaingia moja kwa moja na inakaa kichwani. Kwa hiyo ukifundishwa kupitia sanaa, mafunzo yake huwa hayafutiki. Kila mmoja wetu hapa anaweza kushuhudia nyimbo alizokuwa akiimba akiwa darasa la kwanza mpaka sasa hivi watu wengi bado wanazikumbuka. Kweli sio kweli? Ndugu zangu, tunazindua nyimbo hizi kupitia kwa dada yetu Maines Kiwelu wakati nchi yetu imeingia katika uchaguzi.
Safi sana, safi sana. Fungua tuone, fungua tuone.
Nachukua albamu hii kwa shilingi 500,000.
Vigelegele.
Sasa ujipime wewe utachukua kwa shilingi ngapi? Mama Maines, na ahidi kukuletea shilingi 500,000 kwa albamu hii.
Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo na mimi nitafanya kidogo nitakachokuwa nimejaliwa, nitatoa 500,000.
Ehe. 500,000. Makofi kwa Mheshimiwa DC jamani.
Nafikiri namba yako ninayo, na kwa sababu MC mara nyingi huwa tunawasiliana mara kwa mara, ukitaka niipitisha kwa MC ili ije kwako au kwa Jaluo hapa ili ifike kwako, kote
Mimi nimekuacha, nimetoa zaidi.